Mwenzangu Evans Asiba, ukiangalia kule nyuma unaona nembo ile ya jogoo, ishara ya kwamba wale ni wadau na wanachama wa chama cha KANU, lakini ni wenyekiti kutoka kaunti zote 47 wamekuja pamoja, ikiwa lengo tu ni kuangalia safari ya KANU ikoje kabla ya uchaguzi unaokuja. Evans Asiba, tufahamishe mengi kuhusiana na kongamano hilo na wananuia labda pengine kupitisha ujumbe gani baada ya kongamano hilo.
Naam, Rashid, uliosema ni hakika kwamba ni mkutano ambao umewaleta pamoja wenyekiti kutoka kaunti 47 wote wakiwa hapa, na niseme tu kwamba na sababu moja ya kuhakikisha kwamba ujumbe na niseme tu sauti ya chama cha KANU imesikika, na pengine mwito wao ni upi kuhusiana na swala hili nzima la uchaguzi wa mwaka 22. Na moja kwa moja acha nizungumze na baadhi yao waweze tukuambia pengine mambo kama yepi ambayo wamezungumza kwa mkutano huu wa siku moja, na tukianza tu na pengine mwenye Nakuru, chairman kutoka kaunti ya Nakuru, ukianza tu kwa kujitaja jina, njoo simamia hapa hivi kidogo, tuambie mambo vipi katika mkutano huu wenu wa leo.
Halo, kwa jina naitwa John Ngunjiri. Mimi ndio chairman wa county ya Nakuru na I'm hosting these people in my county, na hawa ni machairman wa wote wa county 47, but with the apology and everything we are about 20, 21, and with the apologies I think we are complete because anything done by percentage is rightful, is good. So we are trying to unite some caucuses of our party as chairmans so that we have a voice. We know how we can drive the KANU party, and we have a voice to our chairman, and we know because these counties are manning the whole system of parties. So that's why we are here, and we are about 20 of us, all chairmen. And the purpose is that we do election, Talim election. I was just sharing the meeting in Talim because it's my county. But we are already doing some election. We get the national, the chairman who is going to conduct us. As we bring the others, we get to be one unit. But you are getting somewhere and you are doing well. We are okay.
Tupate sauti ya pengine ndugu yangu, ukianza kwa kujitaja majina, pengine tuambie ni sababu zipi ambazo zimewaleta hapa hivi na malengo ni yapi?
Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Shadrack Okindo. Mimi ndio chair wa KANU Fresh Chairs Caucus. Leo tunataka kusema kwamba hii umati tunaona hapa ni machair kutoka jimbo 47. Nia na madhumuni ni moja tu. Tunahakikisha kwamba Gideon ameingia State House kama yeye yuko ndani ya OKA. Na leo hii Kenya na dunia mzima wajue kwamba Gideon sio kitinda mimba. Gideon ndio baba ya hii nchi. Leo jina ya baba inabaki, hata kama baba amekufa, baba jina inabaki. Kwa hivyo tuko imara, tuko gangari kama wana caucus, na tunaenda kutembea na Gideon popote pale atapoenda, na tunaenda kufanya rali zetu zote katika jimbo 47. KANU hoye! Hoye! Gideon hoye! Hoye! Caucus hoye! Hoye! Jogoo tialala!
Haya basi, Rashid, hatutaweza kuwa na mahojiano zaidi hapo kwa sababu ya muda, lakini tutaweza tu kutengeneza taarifa hii na kujua pengine ni vipi watakavyokuwa wamezungumza na kuelewana. Niseme tu kwamba yale ambayo watakuwa wameelewana siku itakapokuwa ikikamilika, na vile vile kujua pengine vipi kutakavyokuwa kumeenda. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Rashid, mimi Evans Asiba.